Kazi nzuri kama nilivyosema, viongozi wote wa wizara kuanzia waziri, naibu waziri na watendaji wote, viongozi wote wa shirika la ZSTC bila kumbagua hata mmoja, wananchi wote kwa jumla. Na wananchi mwaka huu wametia fora, wametusaidia sana katika kutuelezea swala zima la magendo lilivyo, yalipo, walipo na kadhalika. Lazima turudi tulikotoka, tuongeze kiwango cha kuvuna karafuu. Ndio jitihada za serikali hizi, tupate mikarafuu milioni 5 katika miaka 9 ijayo, ili iongeze nguvu zetu za kuzalisha karafuu.
Wakulima wengi wa zao la karafuu wamevutiwa sana na kauli ya Dr. Shein katika maelezo yake, hasa pale alipozungumza kudhibiti zao hilo na kupandisha bei ya karafuu wakati wowote ule inapohitajika kufanya hivyo. Katika kuzingatia umuhimu wa zao hilo la karafuu, Dr. Shein ameshiriki ipasavyo katika kuhamasisha uvunaji wa zao la karafuu, ambapo pia alichambua na kuanika katika kipindi cha msimu wa uchumaji wa zao hilo. Wananchi wengi walihamasika sana katika uvunaji wa zao hilo na kuuza katika vituo vya serikali vya ZSTC. Katika kuhamasisha sekta ya kilimo cha mpunga, Dr. Shein amefanya ziara kadhaa za kutembelea mikoa mbalimbali ya Unguja na Pemba ili kuona kwamba kilimo hicho kinachukua nafasi yake kwa wakulima. Dr. Shein alitembelea sehemu kadhaa za mabonde ya mpunga ambayo baadhi yake yaliathiriwa na maji ya chumvi, hasa katika bonde la Ukele huko Micheweni, Pemba, na baadaye kuzungumza nao.
Mimi nimejitahidi sana pamoja na wenzangu tufanye hivyo, kwa sababu tulifahamu wazi kwamba ulikuwa mna mtihani mkubwa wa bonde lenu. Haiwezekani bonde la mpunga likaingia maji ya chumvi, huna utakachokulima. Siku ile niliona mpunga ulivyooza kwa maji ya chumvi, nilisikitika sana. Mazungumzo yenu ya ndugu yetu ndugu Pamu siku ile alinitia moyo sana, na wengine. Nikawa nafikira Mungu atupe uwezo tufanye kabla msimu ujao, ili ndugu zetu na wazee wetu waweze kulima, wapate chakula chao, kingine wauze, wapate kuendesha maisha yao na familia zao.
Mara tu baada ya kuona athari hizo, Dr. Shein aliagiza taasisi husika kuzirekebisha sehemu hizo ili wananchi wapate kulima vizuri. Kauli hiyo ya Dr. Shein ilifanyiwa kazi na taasisi husika, ambapo bonde la mpunga la Ukele lilifanyiwa uzio wa tuta kubwa ili kukinga maji hayo ya chumvi yasiingie mashambani.
Mwaka jana kuna rai niliyoitoa katika kukabiliana na tatizo la uharibifu wa mazingira. Nashauri kwamba sambamba na jitihada hizi za kujenga tuta na jitihada za maksudi za kupambana na kupanda mikandaa ile mikoko lazima ziendelezwe. Kupanda mikoko ni muhimu kwa sababu miti ile ndiyo inayotunza mazingira ya maji ya chumvi kupungua nguvu yake yanapojaa na kukupwa, na ndiyo ile inaweka imara ile ardhi isizuie maji kuruhusu kwenda upande wa pili. Hatua ya serikali ya kujenga tuta la kuzuia maji ya chumvi katika bonde la Ukele Mziwanda zina lengo ya kuimarisha mazingira ya eneo hilo ili liweze kutumika tena kwa shughuli za kilimo.
Baadhi ya wananchi wameelezea furaha zao juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais na kuweka kwa uzio wa tuta hilo.
Hili ambalo kuwa tumeathirika kwa muda wa miaka zaidi 15 au 20 baada ya kuingiliwa na chumvi. Sasa tukaleta maombi yetu kwa Rais, Mwenyezi Mungu amemjalia alhamdulillah, akatupokelea wananchi wa Micheweni. Na kwa msimu ambao kuwa tulipata ile pendekezo letu lilikuja na tukafanyiwa ukarabati wa bonde hili, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki cha mwaka huu tumefaidika baadhi ya wengi wengi ambao wengine walikosa kidogo kwa hitilafu ya mvua tu, si kwa kuwa niliona ni bonde, si athari ya chumvi tena.
Juhudi ya ziara ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu ilikuwa bonde wengi wao walikuwa wameshalihama. Nafikiri kiufupi mtaona kwenye mijiti ambayo kwa ilikuwa imeshaota katika mashamba, kila mmoja karudia katika eneo lake la zamani, na matarajio ilikuwa ni mazuri kutokana na upungufu tu wa mvua ndio ambao kwa kidogo umeturudisha nyuma, kwa sababu chumvi bado ina gesi katika bonde. Lakini twategemea kama si tatizo la mvua, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu hizo ilikuwa tuwe pazuri, lakini pamoja na hapo tumepata riziki ambayo Mwenyezi Mungu katujalia kupata.
Hali ya kilimo katika bonde hili kabla ya kuja Mheshimiwa Rais haikuwa nzuri sana, kwa sababu maji ya chumvi yalikuwa yanaingia moja kwa moja katika mashamba ya wakulima. Sasa kufuatia ziara ya kikazi ya Mheshimiwa Rais alipokuja hapa bondeni, wakulima wa bonde la Ukele walimuomba Mheshimiwa Rais awasaidie kuweza kuwapatia mradi ambao utaweza kuyadhibiti haya maji ya chumvi yasiingie katika mashamba yao. Lakini kabla ya hapo, kwa siku za nyuma, hili bonde lilikuwa linatumika kwa kilimo na manufaa yalikuwa ni makubwa, mazao yalikuwa ni mazuri kabla ya tatizo hili la uingiaji maji ya chumvi halijatokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akawaahidi wananchi kwamba kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi atahakikisha kwamba katika kipindi chake cha miaka 5 bonde hili linafanyiwa kazi na mradi wa kuwasaidia utapatikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaiagiza Wizara ya Kilimo pamoja na wizara nyingine ambazo zinahusiana na kazi kama hizi wahakikishe kwamba tatizo hili linapatiwa ufumbuzi ili wananchi waweze kulima katika mashamba yao kwa ufanisi mkubwa.
Lakini hatutoacha vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtumewe, halafu na awamu ya saba ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Shein. Lakini kwa kweli kilio chetu hiki kilimfika rais, na rais kwa kweli alichukua juhudi, alikuja mwenyewe akajiona hali ilivyo. Wananchi wakashangilia kwa kutosha, lakini hatima yake walimuomba tukufu rais kwamba tatizo hili afanye kile iwezekanavyo, lakini liondoke. Tukufu Rais alichukua ahadi juu ya wananchi wanaolima bonde la Ukele, akasema tatizo hili litomalizika kwa kila hali akipenda Mungu.
Kilimo cha mpunga kimeongezeka katika sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba, hasa baada ya Dr. Shein kutangaza mapinduzi ya kilimo hicho kiwe cha kisasa. Katika bonde la Makombeni huko mkoani Pemba, wananchi kadhaa wamehamasika sana na kilimo cha mpunga wa umwagiliaji, ambapo baadhi ya wananchi wanaelezea jinsi wanavyoendeleza kilimo hicho na changamoto zinazowakabili.
Mafanikio tuliyopata tokea kuja Mheshimiwa Rais, kwanza tulikuwa twasumbuka sana na kilimo tulichokuwa nacho zamani, lakini twashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuja Mheshimiwa Rais na tukapata msaada, tukachimbiwa kisima. Tulipoondoka na kisima tukaanza mtaro, tulipoondoka na mtaro tukawa na barabara, halafu tukajengewa ofisi. Baada ya hapo tukafungiwa umeme. Kwa hiyo kwanza hilo twashukuru sana.
Hapa tuko katika bonde la Bumbusudi hili kwa Goa, ni sehemu ya bonde la umwagiliaji maji Bumbusudi, na kwa kweli tuko katika kilimo hichi cha kumwagilia hususan baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hapa Bumbusudi alifanya ziara hiyo, na miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa sisi kama sehemu ya wataalamu na wakulima tukiaona kwamba bado alikuwa hajatekelezwa ilikuwa ni miundombinu hii kukamilika pamoja na suala la umeme. Lakini kwa bahati nzuri baada ya ziara hizo za Mheshimiwa Rais utekelezaji ulikwenda kwa kasi, miundombinu imekamilika ya umwagiliaji maji, umeme umefika, na sasa takriban pampu au maeneo manne mapya ya kumwagilia yamepatikana. Kwa hiyo zaidi ya hekta 40 za kumwagilia zitakuwa zimepatikana na wakulima zaidi ya 300 wataongezeka katika kilimo hichi cha kumwagilia. Wakulima ambao wataweza kulima mara mbili kwa mwaka, msimu wa masika na msimu wa vuli, na bila shaka wataweza kuvuna zaidi. Tunashukuru kwa sababu mambo ya miundombinu yamekamilika na umeme, lakini vile vile huduma za mbolea na pawatila, mashine za kulimia hizi vile vile zimepatikana zaidi. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kilimo kitakuwa cha kisasa, cha kitaalamu na chenye tija zaidi kwa kweli.
Kwa kweli nashukuru Na mama tumejitokeza kwa wingi sana, tunalima kama mnavyoona hivi sasa hivi, kilimo chetu kizuri sana, na tunategemea tutavuna chakula kingi sana kuliko hapo mwanzo tulivyokuwa tunaishi.
Bonde letu la Mtwango lina hekta 80 ambazo zote zipo tayari kwa ukulima wa mpunga, na kwa jumla tuna wakulima 500, 270 wakiwa ni wanaume na 230 wakiwa ni wanawake.
Ama kuhusu ujaji wa Mheshimiwa Rais, tunakumbuka kwamba kweli alikuja na alikuja na mada nzuri tu, akitutaka kwamba tueleze matatizo yetu, tukaeleza. Kwa hiyo tukamwambia kwamba tulipata ufadhili wa PADEP wakatuchimbia visima viwili kule, lakini tangia miaka 3 iliyopita. Sasa kuja kwako Mheshimiwa, tunahisi tutafarijika. Ni kweli tulifarijika kwa sababu agizo hilo aliwapa watendaji wa zile wizara zote.
Katika kuhamasisha wakulima wa kilimo cha mpunga, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeagiza zana maalum za combine harvester ili kuvuna mpunga kwa ubora zaidi. Dr. Shein alizindua rasmi uvunaji wa mpunga kwa zana hiyo. Dr. Shein alizungumza na baadhi ya wananchi waliohudhuria katika uzinduzi wa zana hiyo.
Kwa hivyo leo siku kubwa sana. Leo ni sikukuu. Sikukuu nini? Sikukuu siku ya furaha. Wengine nadhani sikukuu mpaka zile za Eid al-Fitri, Eid al-Adha, ya sherehe ya Mapinduzi, zile ni maalum. Lakini siku uliofurahi mwenyewe ndio sikukuu. Na sisi leo tumefurahi, tumekutana hapa, tumezindua zana zetu mpya za kuvunia mpunga wetu. Leo ni sikukuu, ni siku kubwa kwetu. Nachukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Maliasili na wasaidizi wake wote kutukusanya hapa leo, kuja sisi tuliobahatika kusherehekea siku hii na uzinduzi huu wa uvunaji wa mbegu ya Nerika kwa kutumia combine harvester yetu. Hongereni sana nyote.
Kwa upande wa sekta ya ufugaji, Dr. Shein alitembelea mtambo wa kuzalisha mbegu bora za madume ya ng'ombe Maruhubi na kupata fursa ya kutembelea sehemu kadhaa za mtambo huo. Katika azma yake ya kuendeleza wafugaji, Dr. Shein ametembelea sehemu kadhaa za Unguja na Pemba ili kujionea shughuli mbalimbali za ufugaji zinazofanywa na wananchi hao. Katika ziara zake, Dr. Shein alimtembelea mfugaji wa ng'ombe ndugu Riziki wa kijiji cha Kisiwani kwa binti ya Bed. Baada ya kuona shughuli hizo, Dr. Shein alipata kuzungumza machache.
Haya mambo mliyofanya makubwa yalikuwa hayafanyi zamani kisiwani. Nilikuwa nikiona siku za nyuma kwenye viwanda, niliona Maruhubi na maeneo mengine, na Maruhubi siku hizi mambo hayapo tena. Leo nimeyakuta kisiwani, nimefurahi sana kwamba nimevutiwa sana na jitihada zenu.
Riziki bin Hamadi ambaye ni mfugaji aliyepiga hatua kubwa za ufugaji, anafuga ng'ombe wa maziwa ambapo pia huzalisha samli na siagi. Akitoa shukurani zake za dhati, ndugu Riziki alisema amefurahishwa sana na ujio wa Dr. Shein katika eneo lake hilo la ufugaji.
Mimi nina furaha sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na pia napenda kumshukuru sana ujio yule aloandaa kwanza ile ratiba ya kuweza kunifikishia Mheshimiwa Rais, yani kiongozi wa nchi kwa visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwangu mimi ni faraja kubwa, na haikuwa faraja kwangu mie tu, ile ilikuwa ni faraja kwa shehia nzima ya kisiwani, kwa sababu haidhuru ule mradi ulikuja ni wa nini, ile ziara ilikuja ni ya shehia, lakini kwangu mimi ilikuwa ni faraja kufikia katika eneo langu hili. Kwanza najivunia, ni kitendo kikubwa sana ambacho kwa kufikiria katika maisha yangu kwamba ningefikiwa na kiongozi mkubwa kama yule wa visiwa vyetu vya Zanzibar. Hii imenipa changamoto kwangu ya kuweza zaidi kuwahamasisha wafugaji wenzangu, kwa sababu tayari mie hapa ndio mhamasishaji mkubwa Ukiachilia mbali labda daktari alokuwepo tayari, yule daktari alishahama. Kwa hiyo kama vile aliniacha mie kwamba niwe mshawishi wa wenzangu, kuhamasisha wenzangu juu ya masuala ya ufugaji, kwani ndio ambalo kuwa ni ajira ambayo kuwa mtu anaweza akajiamulia mwenyewe mipango yake ya kimaisha. Na baada ya kufanya hivyo, mimi nikaanza kufuga vizuri na watu wote wakavutika. Binafsi mradi wa PADEP tulipoletewa na serikali, mradi wa PADEP. Kwa hiyo ule mradi wa PADEP, viongozi wa mradi wa jamii PADEP wakaamua pia wafuate mgongo wangu au nyayo zangu, wakauandikia mradi wa PADEP kwamba nao tuandike ng'ombe. Kwa hiyo ile pia ni mafanikio kupitia kwangu, kwa sababu mimi ndo nilianza kufuga hapa kisiwani. Kwa hiyo nimefuga nikiwa na historia kubwa ya matatizo makubwa, lakini sikuvunjika moyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama nilivyomwambia Mheshimiwa Rais kwamba mimi ninao ng'ombe wangu mwenyewe 6. Hapa kwenye ile banda kuna 4, wawili wako banda jingine. Na nimefanikiwa kuajiri vijana wawili ambao kwa wanisaidia kukata majani na shughuli nyingine ndogo ndogo.
Sekta ya elimu ni moja ya ajenda muhimu ya Dr. Shein katika kampeni za uchaguzi wa 2010. Aliahidi kwamba uboreshaji wa elimu lazima upewe kipaumbele. Hivi sasa ni jambo la kutia moyo kuona kwamba ahadi za Dr. Shein zinatekelezeka. Katika kipindi cha miaka 5, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenye muundo wa umoja wa kitaifa chini ya uongozi wa Dr. Shein imedhamiria kujenga skuli mpya 21 kwa Unguja na Pemba. Katika kutekeleza ahadi hizo, serikali imeweza kusimamia kwa kipindi kifupi cha ujenzi wa skuli hizo.
Dr. Shein pia ameendeleza mikakati yake katika sekta ya habari kwa kuunda shirika la habari la Zanzibar, yaani ZBC. Huu ni ushahidi tosha kwamba amedhamiria kuleta mageuzi katika sekta mbalimbali na kuboresha uhalisia wa utendaji kazi. ZBC sasa itakuwa na mitambo ya kisasa ya aina ya digital na kuachana na ile ya analogi. Juhudi hizi za Dr. Shein zimeleta matumaini makubwa kwa wafanyakazi wa vyombo vya habari na pia ni habari njema kwa wananchi. Kama kwamba hiyo haitoshi, sekta ya afya hivi sasa imezidisha kuboresha na kutoa huduma bora kwa wananchi wa mijini na vijijini. Akiwapongeza wananchi wa kijiji cha Chimba huko Pemba kwa kuanzisha kituo cha afya, Dr. Shein alisema,
Nilivutiwa sana na jitihada niliona za wananchi wa Chimba kule Tumbe. Niliwaeleza pale, nilipita eneo lile mwaka 1978 wakati wa kipindupindu. Maana pale mwanzo nilikuwa sina hakika 78 au 79. Lakini nimecheki rekodi zangu ni mwaka 78. Na nikamwambia ile barabara naikumbuka. Ya juzi ilikuwa bora kuliko miaka iliyopita mwaka 78. Nimevutiwa sana na jitihada za kuanzisha kituo cha afya pale. Na nilifurahi zaidi nilipomkuta rafiki yangu pale Dr. Jidawi, katibu mkuu wa afya, akiunga mkono jitihada za wananchi. Na vile ndivyotakiwa. Maana kama nyie wananchi wanajitahidi, nyie wenyewe hamuoni, itakuwa tatizo kweli. Lakini wizara ipo pale. Kafika yeye, afisa mdhamini wa afya Pemba, vijana wake DHMT na viongozi wengine. Ina maana Wizara ya Afya imeshajiika kwa hamasa za wananchi kutaka kituo chao.
Katika suala zima la huduma za afya, Dr. Shein ameondosha ada za malipo ya akina mama wajawazito. Akizungumza na wananchi katika ziara zake tofauti hapa nchini, Mheshimiwa Ali Mohamed Shein alisema serikali haina sababu ya kuwatoza pesa akina mama wajawazito hasa wanapotakiwa kufanyiwa operesheni. Ni wazi kwamba Mheshimiwa Rais ana upeo mkubwa wa kuangalia na kuondosha kero mbalimbali zinazowakabili wananchi.
Tutaondosha ada za kulipa kwa wajawazito wanaokwenda hospitali Mnazi Mmoja wanaofanyiwa upasuaji kwa ajili ya kuzaa, yani cesarean. Huo ndio uamuzi wangu. Tutaondosha, hakuna tena kuchangia. Utatangaza lini? Lini kazi? Huwezi kuchangisha wajawazito, hasa wale waliofanyiwa cesarean section kwa kuzaa kwa kupasuliwa, unatoza kwa nini? Na kwa nini Mnazi Mmoja hospitali, si hospitali nyingine yoyote? Maana ingekuwa Mkoani, Chake, Wete, kila mahali ipo, lakini Mnazi Mmoja tu.
Katika jitihada zake za kufanikisha maisha bora kwa wote, Dr. Shein pia alipata fursa kuona na kuzungumza na wazee wa Sebleni. Kwa hatua hiyo alitembelea baadhi ya majengo hayo ya wazee na kuahidi kuyafanyia matengenezo na kuongeza kima chao cha posho na milo mitatu kwa siku.
Kama watu wanakula kuna mara tatu, basi na nyie mle kutwa mara tatu. Chakula cha kawaida anachokula mwanadamu aliyekamilika. Hatusemi serikali ifanye miujiza, biriani, pilau, sio lazima. Chakula cha kawaida.
Hata hivyo, Dr. Shein amesimamia kidete katika kuhakikisha kwamba sekta zote za maendeleo zinaimarishwa na kuboreshwa. Dr. Shein anafanya hayo kupitia mawaziri wake mbalimbali aliowateua kwa ajili ya kuleta mabadiliko na kuleta maendeleo kwa wananchi. Hayo ni pamoja na kuleta mafanikio bora ya mawasiliano kama vile barabara, maji, umeme, usafiri na mengineyo.
Moja kati ya kero zinazowakabili wananchi ni swala zima la kukatika katika kwa umeme, hasa.